Waligani mwanamichezo, na wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Baada ya klabu ya Simba kuachana na kocha mkuu Abdaki Benchikha na nafasi yake kuchukuliwa na Juma Mgunda ambaye amechukua nafasi hiyo kwa muda ili kupisha mchakato mzima wa kumpata kocha mpya ambaye ataendelea kukinoa kikosi hicho. Kocha mkuu kwa maana Mgunda anakinoa kikosi hicho na kusimamia michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara iliyosalia. Kocha wa Simba anaondoka, lakini Simba inakuwa ni klabu ambayo inapoteza makocha wengi zaidi ndani ya misimu sita. Wameondoka makocha 9 ambao wamefukuzwa na klabu hiyo. EDO Kumwembe anasema nini kinafuata? Kuondoka kwake Benchikha kunaipa nafasi Simba ya kuanza upya. Naambiwa Simba wamepania kuachana na kundi kubwa la wachezaji ambao wanaamini hawana msaada kwa sasa katika kikosi hicho. Wapo kina Clatous Chama, Saido Ntibazonkiza, Enoch Inonga na wengineo. Ina maana mwanzo wa msimu mpya ujao Simba itakuwa na kocha mpya, pia kundi kubwa la wachezaji wapya. Unaweza ukawa mwanzo mzuri kwa Simba, ingawa kama tunavyoelewa wakati mwingine inakuwa ngumu kuunganisha timu kwa urahisi kama kila mtu anajikuta ni mpya kikosini. Hata hivyo, hilo ni jambo ambalo mashabiki wa Simba wanatamani kuliona, ili mradi tu wasajiliwe wachezaji wenye viwango hasa vya kucheza Simba, wasiwe kama hawa ambao wamesajiliwa katika madirisha machache yaliyopita. Wengine hawana hadhi ya kuchezea klabu hiyo. Huyo ni EDO Kumwembe, mchambuzi wa soka. Lakini Simba wanazidi kupitia hali ngumu, wamemfukuza Robertinho, wamemfukuza na Benchikha ndani ya muda mfupi. Nini hasa kitafata? Lakini pia na mchakato mzima wa kumpata kocha mpya utafanyika vipi? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, nini hasa Simba wanakwama. Lakini pia kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.